السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالوا: ماتت. فقال: أفلا كنتم آذنتموني، دلوني على قبرها، فصلى عليها. ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة لأهلها على أهلها، وإن الله تعالى ينورها لهم بصلاة عليهم. متفق عليه. إخوة الكرام، أحبتي في الله، mazungumzo yetu leo katika nasaha zetu tutajifunza mawili katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anasema huyo sahaba, inna imra'atan sauda, kulikuwa na mwanamke ambaye mweusi, lakini neno sauda linamaanisha ni laysat min nisai al-arab, yani hakuwa Mwarabu. Kana taqumu almasjida, huyu mwanamke alikuwa kazi yake akisafisha msikiti, tunadhifuhu wa tuzilu alqumama, huondoa ule uchafu ambao uko ndani ya msikiti. Imetokea kwamba huyu mwanamke matat fi llail, alikufa usiku. Masahaba kaannahum sagharu amraha, wakachukulia kwamba kifo cha huyu mwanamke yani ni mtu mdogo tu, ni mtu wa kawaida, haina haja wao wamsumbue Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfuate nyumbani, wamtoe nyumbani kwake kwa ajili ya kifo cha huyu mama au maziko yake. Kwa hivyo waliamua masahaba wakamzika usiku. Faqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkosa yule mwanamke, akawa hamuoni, akaulizia yuko wapi? Qalu matat. Masahaba akasema ya Rasulullah, amekufa, tumemzika. Qala sallallahu alaihi wasallam, afala kuntum adhantumuni, Mtume akamwambia kwa nini msinijulishe, munifahamishe kuhusu kifo chake? Dulluni ala qabriha, basi nionyesheni kaburi yake iko wapi. Masahaba walimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomzika, fasalla alaiha, akamsalia yule mwanamke. Thumma qala, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya kuwapa nasaha masahaba na kuwakanya kwamba hili wasilirudie tena. Mtume akasema, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan li ahliha au ala ahliha, hakika hizi kaburi huwa zinajaa giza kwa wale wanaozikwa ndani, huwa ni giza hizi kaburi. Wa inna Allaha ta'ala yunawwiruha lahum, na hakika Allah tabaraka wa taala huzitia nuru kaburi hizi kwa wale waliozikwa, bisalati alaihim, kwa sala yangu ninapowasalia mimi. Muttafaqun alayhi, hadithi sahih, ameieleza Imamu Bukhari, Imamu Muslim katika vitabu vyao sahihi zao. Hadithi hii ikhwata al-aizza fiha fawaidu idda, ndani ya hadithi hii kuna faida nyingi sana na mafunzo makubwa ambayo tunajifunza kwa kisa cha mwanamke huyu.
Aliyemweleza Abi Huraira radhiyallahu anhu. Miongoni mwa faida za hadith, jambo la kwanza, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yu'azzimu an-nasa bihasbi a'malihim wa ta'atihim lillahi wa ibadatihi. Tutaona hapa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaheshimu watu na kuwatambua na kuwaweka karibu na yeye zaidi kulingana na amali zao na vile wanavyomtambua Mola wao, wanavyomwabudu Mola wao na taa zao kwa Allah, ya namna wanavyojitolea ibada wanazozifanya na utiifu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi anapomjua mmoja katika masahaba, ibada zake, uchamungu wake na namna anavyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi haijalishi kwamba huyu mtu ni kabila gani, ametoka ukoo gani, ni Mwarabu si Mwarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anamkaa sana machoni mwake yule mtu na humkumbuka kila mara na humpa kipaumbele zaidi. Na si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tu, tutaona hata Qur'ani ndiyo mwelekeo ulivyo. Katika surati Maryam Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale walioamini na wakafanya mema, basi kulingana na imani yao na matendo yao mema, Allah subhanahu wa ta'ala huwa na mapenzi makubwa na wao. Yani Mwenyezi Mungu hujenga mapenzi yaliyo makubwa. Mwenyezi Mungu huwajua, huwatambua na huwapenda. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo tunaipata katika hadithi, tunaona namna gani anayeishughulikia nyumba ya Allah, anayejitolea kufanya usafi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile anayeondoa takataka au uchafu katika nyumba ya Allah anakuwa ni mtu mkubwa sana. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, masahaba walivyomwelewa yule mama, Mtume alimuelewa vingine, alimtambua kwamba huyu ni mtu wa maana na ni mtu mkubwa ajabu sana kwa kazi yake alikuwa anaifanya kusafisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuondoa takataka ambazo zilikuwemo ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hata imekuja katika hadithi Mtume anasema, uridat alayya ujura ummati hatta alqadhata yukhrijuha ar-rajul, nilionyeshwa mimi thawabu ambazo wanaandikiwa umma wangu kwa matendo mbalimbali wanayoyafanya, kwamba jambo hili ukilifanya lina ujira gani. Anaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayefanya hivi ujira wake anapata kadha, analipwa hivi. Akasema hatta alqadhata yukhrijuha ar-rajul, nikaonyesha mpaka kijitakataka ambacho mtu anakitoa msikitini, kuiacha nyumba ya Allah katika mazingira safi na hali ya kupendeza. Yani mtu mathalan ameingia ndani ya msikiti, ameona kuna kijikaratasi kimeanguka pale au kijitaka kidogo, basi akakiondoa. Ujira wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lile ni jambo kubwa sana.